Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza somo lenye kichwa kinachosema kuna wahitaji wamebeba majibu yetu. Mara nyingi tunapokuwa tunahitaji watu watushike mkono, watu watusaidie, tunawaza wale ambao wamepiga hatua kuliko sisi, wale ambao wamefanikiwa kuliko sisi. Lakini kuna wakati kwenye maisha, kuna watu Mungu anaweza kuleta kwenye maisha yetu, tukiwatazama tunawaona kama wahitaji, tukitazama tunaona kama wao ndio wanaotuhitaji, lakini kiukweli wale watu wamebeba majibu kwa ajili yetu. Ukiangalia stori ya Eliya na yule mwanamke wa Sarepta, unaona Mungu akimtuma Eliya kwa yule mwanamke ili yule mwanamke amlishe. Na walipokutana tunamwona Eliya akimwomba yule mwanamke chakula, na yule mwanamke anamwambia mimi sina cha kukupa, nimebaki na kitu kidogo kwa ajili yangu na mtoto wangu. Huyu mwanamke alipomtazama Eliya, alimtazama Eliya kama muhitaji. Eliya alipofika kwenye maisha ya yule mwanamke alionekana yeye kuwa muhitaji, lakini kiukweli Eliya alikuwa amebeba majibu kwa ajili ya yule mwanamke. Na sio tu kwamba Eliya alienda kwa yule mwanamke kwa ajili ya kuhitaji chakula, lakini Mungu alimtuma kwa ajili ya yule mwanamke ili akawe majibu kwa ajili ya yule mwanamke, kwa sababu Mungu angeweza kumtuma Eliya kwa mtu yoyote pale Sarepta, lakini Mungu alimtuma Eliya ili akawe jibu kwa ajili ya yule mwanamke. Kwa hiyo ikanipa kujifunza, kumbe wakati mwingine kuna watu wanaweza wakaja kwenye maisha yangu, nikiwatazama mimi Silvia naona kama wao ni wahitaji, naona kama ni watu ambao mimi ndo nahitajika kuwasaidia, lakini kumbe wamebeba majibu kwa ajili yangu. Kwa hiyo sio kila mhitaji anayekuja kwenye maisha yako ni mhitaji. Mwingine anakuja kama mhitaji, lakini kiukweli ndani yake amebeba majibu kwa ajili yako. Na hii pia ikanipa kufikiri, kuna watu ambao walikuja kwenye maisha yetu kwa sababu tuliwatazama kama wahitaji, tukawa push away, lakini kiukweli Mungu aliwatuma kwetu ili wawe majibu kwa ajili yetu, kama ambavyo tunaona Eliya alituma kwa yule mwanamke wa Sarepta, na kwa namna ya kawaida Eliya alionekana kama muhitaji, lakini kumbe alibeba majibu kwa ajili ya yule mwanamke. Na hata ukimwangalia mwanamke Mshunami, tunamwona Elisha alikuwa anaonekana ni muhitaji. Ndio maana maandiko yanasema yule mwanamke alikuwa anamkaribisha kula. Kwa sababu gani? Elisha alikuwa ana njaa. Kwa namna ya kawaida yeye alikuwa na uhitaji wa chakula, lakini kumbe alikuwa amebeba majibu kwa ajili ya yule mwanamke. Kwa hiyo ikanipa kujifunza na kwamba si kila anayekuja kwenye maisha yangu akiwa na uhitaji ni mhitaji. Mwingine Mungu anamtuma ili alete majibu kwa ajili yangu. Na ikanipa kutamani, ikanipa kuwa maombi yangu, Mungu anipe neema ya kuweza kudiscern ili wale ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yangu na huku wamebeba majibu yaliyo ya kwangu niweze kudiscern ili nisije nikapishana na majibu yangu. Kama ambavyo ukisoma habari ya huyu mwanamke Mshunami, maandiko yanasema kwamba aliweza kuperceive ya kwamba Elisha alikuwa ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo it's my prayer for you kwamba Mungu akupe neema ya kudiscern wale ambao wanakuja kwenye maisha yako kama wahitaji na huku wamebeba majibu yako, uweze kuwajua ili usipishane na majibu yako na zile baraka ambazo Mungu amezikusudia kwa ajili yako. Mungu akubariki sana.